Mambo vipi? Ni Jumamosi tarehe 16 mwezi Machi mwaka 2024. Draw za robo fainali UEFA Champions League, Europa League na Europa Conference zilifanyika jana. Kufikia sasa kila mtu anajua timu anayoshabikia itapambana na nani katika awamu ya nane bora. Lakini kwa haraka haraka tu, hebu tupitie ligi zote tatu. Tuanze na UEFA Champions League ambapo Arsenal itachuana na vigogo wa Ujerumani Bayern Munich, huku washindi mara 14 Real Madrid wakipangwa dhidi ya mabingwa watetezi Manchester City. Washindi wa mechi hizi mbili watapambana katika awamu ya nusu fainali. Katika robo fainali mbili zilizosalia ni kwamba Atletico Madrid ya Uhispania itachuana na Borussia Dortmund ya Ujerumani, huku Paris Saint-Germain ya Ufaransa ikikabana koo na Barcelona kutoka Uhispania. Washindi vilevile wa mechi hizi mbili watakabana koo katika awamu ya nne bora. Michuano ya robo fainali itang'oa nanga kuanzia tarehe 9 na tarehe 10 mwezi Aprili mwaka huu. Fainali ya UEFA Champions League itachezwa tarehe mosi, siku ya Jumamosi, mwezi Juni mwaka huu 2024 katika jiji la London ugani Wembley. Katika ligi ya Europa timu mbili za Italia zitakabana koo, AC Milan dhidi ya AS Roma, huku Liverpool ambayo inapigiwa upato kunyakua taji hili ikipangwa kugaragazana na Atalanta ya Italia. Kwingineko, Bayer Leverkusen, viongozi wa ligi kuu ya soka nchini Ujerumani almaarufu Bundesliga, watachuana na wananyundo West Ham United, huku Benfica ya Ureno ikikabana koo na Olympique Marseille ya Ufaransa. Mshindi wa mechi kati ya Liverpool na Atalanta atapambana na mshindi wa mechi kati ya Benfica na Marseille, huku atakayeshinda mechi ya Bayer Leverkusen na West Ham United apambane na mshindi wa mechi kati ya AC Milan na AS Roma. Mechi hizi za robo fainali zitagaragazwa kuanzia tarehe 11 mwezi Aprili, huku fainali ya ligi ya Europa ikitarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Dublin Arena katika Jamhuri ya Ireland. Itakuwa ni siku ya Jumatano tarehe 22 mwezi Mei. Na katika ligi ya Europa Conference, Club Brugge ya Ubelgiji imepangwa dhidi ya PAOK ya Ugiriki, huku klabu nyingine ya Ugiriki Olympiacos ikitarajiwa kugaragazana na Fenerbahce kutoka taifa la Uturuki. Nayo Aston Villa ya Uingereza imepangwa dhidi ya Lille kutoka Ufaransa. Victoria Pilsen itagaragazana na Fiorentina kutoka taifa la Italia. Mshindi wa mechi kati ya Club Brugge na PAOK atagaragazana na mshindi wa mechi kati ya Victoria Pilsen na Fiorentina, huku Aston Villa ama Lille wagaragazane na Olympiacos ama Fenerbahce. Vilevile robo fainali ya Europa Conference League itachezwa kuanzia tarehe 11 mwezi Aprili, siku ya Alhamisi, huku fainali ikipangiwa kuchezwa katika uwanja wa AEK Arena jijini Athens nchini Ugiriki. Itakuwa ni siku ya Jumatano tarehe 29 mwezi Mei. Kuna fununu kwamba timu itakaomaliza kwenye nafasi ya tano mwisho wa msimu katika ligi kuu ya soka nchini England basi itajikatia tiketi ya moja kwa moja kushiriki UEFA Champions League msimu unaokuja. Je, ni kweli? Hebu tuangalie ukweli wa mambo jinsi hali ilivyo hasa kufuatia matokeo. Kwanza ikumbukwe kwamba idadi ya timu kwenye UEFA Champions League msimu unaokuja itaongezeka kufuatia mfumo mpya kutoka timu 32 hadi timu 36, kumaanisha kwamba kuna mataifa mawili yatapewa nafasi ya kuongeza idadi kutoka timu 4 hadi timu 5. Lakini mataifa haya itategemea na matokeo ya timu ambazo zinashiriki katika ligi barani Ulaya, UEFA Champions League, Europa League na Europa Conference League. Hebu tuangalie orodha iko vipi hivi sasa. Ni kwamba Italia inaongoza kutokana na matokeo ya timu za Italia katika michuano ya ligi barani Ulaya. Italia kwa mfano ina alama 17.713 hivi sasa, ikifuatwa na Ujerumani alama 16.356, alafu Uingereza iko kwenye nafasi ya tatu alama 16.250. Italia imesalia na timu 4 kati ya 7 katika michuano bara Ulaya. Ujerumani imesalia na timu 3 kati ya 7, huku England ikiwa na timu 5 kati ya 8, ambalo ni jambo zuri, manake timu zinapewa alama kutokana na matokeo. Kwa mfano, timu ikishinda inapata alama 2, ikipata sare inapewa alama 1, ikipoteza haipati alama hata moja. Alafu alama zile zinajumlishwa kisha zinagawanywa kulingana na idadi ya timu. Baada ya hapo ndo unapata taifa linapata alama, aidha linapanda juu ama linasalia pale pale lilipyo. Kwa hiyo tukiangalia mfano huo, inamaanisha kwamba hivi sasa tukizungumzia matokeo ni kwamba Italia itakuwa na timu 5 katika UEFA Champions League msimu unaokuja na pia taifa la Ujerumani.
Uingereza itategemea na matokeo ya timu ambazo zinashiriki katika michuano barani Ulaya. Jambo zuri ni kwamba Uingereza hivi sasa inawakilishwa na timu tano: Arsenal, Man City katika UEFA Champions League, kuna Liverpool na West Ham katika Europa League na pia kuna Aston Villa katika Europa Conference. Kwa hiyo timu ambazo zinawania kumaliza katika nafasi angalau ya tano, basi ziombe sana matokeo ya timu hizi yawe mazuri, ndiposa waongeze alama na kupata nafasi ya tano kushiriki UEFA Champions League msimu unaokuja. Hebu sasa tutupie jicho soko la uhamisho wa wachezaji wa soka barani Ulaya liko vipi hii leo. Tuanze na mabingwa wa EPL Manchester City. Inaaminika kwamba wameanzisha mazungumzo na mawakala wa kiungo wa Brazil Bruno Guimaraes, umri wa miaka 26, kuangalia kama watafanikiwa kumsajili mwisho wa msimu huu. Ni mchezaji ambaye Pep Guardiola amempenda sana, amekuwa akimfuatilia, na katika mahojiano kabla ya mechi ya kombe la FA robo fainali dhidi ya Newcastle hii leo amesema kwamba ni mchezaji ambaye ana uzuri sana na ubora katika safu ya kati. Liverpool wako mstari wa mbele katika usajili wa kiungo wa Ujerumani Jamal Musiala na miaka 21 kutoka Bayern Munich nchini Ujerumani. Kumbuka amesalia na miaka 2 pekee katika mkataba wake na mazungumzo ya kumwongezea mkataba kusalia Allianz Arena hayajafua dafu hadi hivi sasa. The Reds inaaminika kwamba watalazimika kulipa takriban pauni milioni 100 ili kumsajili kiungo huyo. Liverpool vilevile wanammezea mate mshambuliaji wa timu ya taifa ya Misri Omar Marmoush aliye na umri wa miaka 25, anachezea klabu ya Eintracht Frankfurt nchini Ujerumani. Amekuwa moto wa kuotea mbali msimu huu ndani ya mechi 32, amecheka na wavu mara 15. Isitoshe, kumbuka ni mchezaji mwenza wa Mo Salah katika timu ya taifa ya Egypt na huenda akawa na ushawishi mkubwa ili kuhakikisha kwamba anajiunga na Liverpool mwisho wa msimu huu. Timu ya taifa ya Ujerumani inaangalia kama kuna uwezekano wa kocha wa Liverpool Jurgen Klopp kujiunga nao kama kocha wa timu hiyo atakapoondoka klabu ya Liverpool. Ingawa Klopp amesema kwamba anataka kupumzika hivi sasa kwa takriban mwaka mmoja, hatajiunga na timu yoyote. Ujerumani wako tayari wamkabidhi rasmi mikoba kuongoza timu hiyo, kisha wamruhusu apumzike kwa mwaka mmoja, aingie baada ya mwaka huo. Wanabunduki Arsenal wanapanga kumsajili mshambuliaji wa Real Madrid Brahim Diaz, umri wa miaka 24, ambaye inaaminika kwamba watalazimika kulipa kitita cha takriban pauni milioni 60. Ni mchezaji ambaye hivi majuzi alibadilisha uraia ama aliamua kuiwakilisha timu ya taifa ya Morocco badala ya Uhispania, timu ambayo ameiwakilisha katika timu za chipukizi, na ameshajumuishwa kwa mara ya kwanza kwenye kikosi cha Atlas Lions. Chelsea wanakamilisha usajili wa kocha Bernardo Cueva kama mkufunzi wa ikabu ama set piece ili kuwasaidia msimu ujao. Ni mkufunzi aliye na umri wa miaka 36 kutoka klabu ya Brentford na atachukua pahala pa Anthony Barry ambaye aliondoka kujiunga na Thomas Tuchel katika timu ya Bayern Munich. Habari njema kwa mashabiki wa Manchester United ni kwamba mshambuliaji wa Denmark Rasmus Hojlund amerejea kikosini baada ya kupona jeraha lililomweka nje kwa zaidi ya wiki 2 hivi sasa. Kabla ya hapo alikuwa moto wa kuotea mbali akicheka na wavu mara nane ndani ya mechi nane mfululizo, na huenda akajumuishwa kikosini hapo kesho, ambapo Red Devils watakuwa nyumbani Old Trafford kwenye robo fainali ya kombe la FA dhidi ya klabu ya Liverpool. Vilevile mlinzi Harry Maguire amesharejea, huenda akajumuishwa kesho, na pia fullback wa Uingereza Aaron Wan-Bissaka pia amepona jeraha. Mason Mount amerejea mazoezini, lakini huenda asicheze mechi ya kesho, atatumika baada ya mapumziko ya michuano ya kimataifa. Klabu ya Fulham inapanga kumwongezea mkataba mlinzi wa Uingereza Tosin Adarabioyo aliye na umri wa miaka 26. Ni mchezaji ambaye anawindwa na vilabu kadhaa ikiwemo Liverpool na AC Milan nchini Italia, lakini Cottagers wanapanga kumwongezea mkataba ili asalie Craven Cottage. Leeds United wako tayari kumwachilia winga wa Uingereza Jack Harrison aliye na umri wa miaka 27 ambaye hivi sasa anachezea klabu ya Everton kwa mkopo. Aston Villa pamoja na Brentford wanamng'ang'ania kiungo wa Uskoti Lewis Ferguson, umri wa miaka 24, anayechezea klabu ya Bologna nchini Italia. Na hatimaye klabu ya Manchester United italazimika kulipa faini ya pauni milioni 10 kila mwaka endapo itashindwa kufuzu kushiriki UEFA Champions League. Hii ni kulingana na mkataba wao na kampuni ya Adidas. Kumbuka mwaka jana waliongeza mkataba huo kwa kipindi cha miaka 10 kwa takriban pauni milioni 900 ambayo ni rekodi katika soka. Mwisho wa makala leo.